Hili ni moja ya jambo ambalo huleta kipaumbele cha kupambana na udhalilishaji. Taifa bora lazima lisimame na maadili imara ili kupata vijana wanaomjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwa na hofu juu ya ufalme na uumbaji wake. Jumuiya ya Kuhuisha Tabia na Maadili ya Kiislamu Zanzibar JUKTAMKIZ leo hii imeandaa kongamano la vijana katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil waliokusanyika kutoka sehemu mbalimbali. Lengo ni kujadili na kuhamasisha maadili bora pamoja na kuwapatia mbinu ya kukabiliana na changamoto mbalimbali za kimaisha na afya ya akili. Haya ndiyo yaliyojadiliwa katika kongamano hilo.
Mwenye akili ni yule mtu ambaye hasahau kufa, la yansa almauta, hasahau kufa na wala hahisabu na kesho ni katika siku za maisha yake. Aliye na akili hahisabu na kesho nayo inamuhusu kuishi. Ukimuona mtu anaamini kwamba kesho inamuhusu ni siku yake ya kuishi, kwa lugha hii ya Bwana Mtume, huyo hana akili. Mwenye akili ni mtu hasahau kufa na kuchakaa kule kaburini, na kesho haihisabu ni katika siku zake. Wanakongamano wenzangu, toka tumeamka asubuhi, wangapi tumekumbuka habari ya kufa? Yaani angalau umekaa ukawazawaza, da, nitakufa pengine leo hii hii ndio nitakufa, itakuwa mawazo haya kama huyafikiri fikiri haya kwa lugha ya Bwana Mtume, naogopa kusema wewe ni nani, kwa sababu mwenye akili ni anayekumbuka kufa. Yageuze maneno mwenyewe, ambaye inaitwa mafhumu mukhalafa. Mwenye akili anakumbuka kufa, kinyume chake asiyekumbuka kufa ana akili hana? Nyinyi wenyewe mimi sisemi, lakini mtaniwia radhi. Na mwenye akili ni mtu hahesabii kesho ni katika siku za maisha yake. Wako watu humu ndani kwenye kongamano hili, akikupangia ratiba ya mambo ya maisha yake yajayo, utaogopa kumsikiliza. Mwakani mimi nitaelekea kule Muambe nikaongeze mke wa pili, mwaka kesho kutwa nitakwenda kule Pujini nikanunue shamba la mikunazi, mwaka hakadha. Hatuna maana usiwe na mipango, si maana yake hiyo. Mipango kuwa nayo, ila ujue kesho sio siku yako ya kuishi. Siku yako ya kuishi ni leo. Kwa nini yawe hayo? Ni kwa sababu hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye kawahi kukutana na kesho. Hayuko mtu, ndugu zangu, aliyewahi kukutana na kesho abadan. Tulipokuwa jana, sisi tuliishi jana na tulikuwepo alhamdulillah, au sio? Tulipokuwa jana, hii leo tukiwa jana, hii leo tulitaje? Tutaelewana tu. Wakati tupo jana, sasa tunahitaji siku ya leo hii tukiwa jana, hii leo tuliita vipi? Tayib, tuliita kesho. Alhamdulillah, tushafika. Ile kesho yetu iko wapi? Maana jana leo tuliita kesho tulipokuwa jana, tumefika. Kesho yetu iko wapi? Tukifika kesho hatukuti kesho, tutakuta leo. Na tukifika kesho itahama, kesho hatukutani nayo. Kwa kauli ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kesho ni siku ya Kiyama. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzuru nafsun ma qaddamat lighadi. Kwa lugha ya Qur'ani, kesho ni siku ya Kiyama. Kwa hivyo ukiamini na kesho utakuwa hai, unakusudia utakuwa hai siku ya Kiyama.
Ndugu zangu Waislamu, kwa vile leo tupo hapa kwa ajili ya kongamano la vijana, basi inshallah kwa taufiki ya Allah tutagusia hatua hii ya ujana ambayo Allah kwa hikma yake tukufu ameiweka katikati ya hatua mbili zilizo dhaifu: udhaifu wa utoto na udhaifu baada ya kuwa mkongwe. Ndugu zangu vijana, ndugu zangu Waislamu, ujana ndio tegemeo la huu umma na jamii kwa ujumla wake. Haijawahi kutengemea na kutengamaa kwa jamii yoyote ile baada ya kutengemea na kutangamaa kwa vijana wake, na haijawahi kuharibika na kufisidika jamii yoyote ila baada ya kuharibika na kupoteza mwelekeo kwa vijana wake. Vijana wao ndio nguvu ya umma, lakini pia ndio nguvu ya jamii, ndio watu wa himma kubwa na azma ya kweli, wenye uthubutu na uthabiti. Ndugu zangu vijana, ndugu zangu Waislamu, dini yetu hii tukufu Allah ameitimiza na kuisimamisha baada ya kumchagulia Mtume sallallahu alaihi wasallam vijana bora wa kusuhubiana nao na kushirikiana naye kiukamilifu Kupitia wao masahaba ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala ameisimamisha dini. Ujumbe ukafikishwa, miji ikafunguliwa na wakaingia watu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala makundi kwa makundi. Tuangalie Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu. Aliposilimu alikuwa na umri wa miaka 38, na mchango wake kwenye hii dini haujafichikana kwenye ilmu zenu katika umma kwa chochote kile, na utambua umuhimu wake. Na huyu pia Sayyidina Umar radhiallahu anhu ambaye Allah alimpenda kwa kuutia nguvu Uislamu kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, utie nguvu Uislamu kwa mmoja katika huyu wawili. Allah akamchagua Umar ibn Khattab, naye alikuwa ni kijana mwenye umri wa miaka 28 wakati aliposilimu. Sayyidina Uthman radhiallahu anhu alikuwa na umri wa miaka 34, na Sayyidina Ali karramallahu wajha alikuwa hajatimiza hata umri wa mukallaf, yani bado hajabaligh wakati aliposilimu. Na wengi katika masahaba waliobashiriwa pepo wakiwa hai hapa hapa duniani, na wengine wengi walikuwa katika umri wa ujana. Wao walijitambua, wakajua majukumu yao na wakabeba masuhulia, wakajitahidi kwenye dini, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaridhia na wakamridhia Mola wao, na mpaka leo tukiwataja hapa tunasema radhiyallahu anhu. Tuangalie vile vile Nabii Allah Yusuf alayhi salam alipojiepusha na machafu, alikuwa ni kijana ndio kwanza damu inamchemka. Sidhani kama ingelikuwa kijana wa leo ingeonyesha mambo kama yale, na hasa kwamba ni mke wa mfalme, kama ingekataa, kwa sababu ingeangalia mambo mengi, kwanza uzuri wake, kisha nasabu yake, lakini pia kile cheo chake na mali. Vipi anakataa kuwa na mtu kama huyu? Lakini yeye Nabii Allah Yusuf akiwa katika hali hiyo ya ujana kabisa na damu inamchemka, ni kijana wa kupiga mfano, aliacha kabisa matendo haya. Allah tabaraka wa taala akaelezea katika surati Yusuf aya 30 akasema, waqala niswatun fil madina, wakasema wanawake katika mji, mraatul aziz turawidu fataha, mke wa mfalme amemtamani, amemtaka kijana wake, an nafsi, katika nafsi yake, kad shaghafaha hubba, mapenzi yamemjaa, yamemzaini kijana yule. Akasema inna lanaraha fi dhalalin mubin, watu wa mji wakasema hakika huyu Bi Zulekha mke wa mfalme tunamuona yeye ni katika watu wenye upotevu na makosa ya dhahir kabisa. Ndugu zangu Waislamu, tusipojiengage sisi waumini Waislamu katika kuwaongoza vijana na kuwafuatilia katika mambo yao, kwa kweli hii nchi na dunia kwa ujumla itafisidika. Tukiwa tunakaa tu tukasema vijana wa siku hizi, vijana wa siku hizi, na tukajisahau wazazi wa siku hizi na wazee wa siku hizi na walezi wa siku hizi, kwa kweli hatuwezi kufikia mafanikio ya umma kwa ujumla pamoja na dini yetu. Ndugu zangu vijana, ni wajibu wenu vile vile kufanya kazi za halali zitakazowapatia kipato chenu cha halali ili muweze kutekeleza majukumu ya familia zenu na kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa nchi yenu na jamii yenu mnayoishi.
Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, suala la udhalilishaji limetufika hapa, lakini nini la kufanya? Udhalilishaji umekuwa kwetu wa aina nyingi sana, na sisi umerudi ile ile, kwa sababu ni tabia ya binadamu. Binadamu anapokosa imani, akakosa utaratibu wa Mwenyezi Mungu kufuata, udhalilishaji tayari lazima unakuja. Hii ni taratibu, maanake ipo kanuni za wanadamu zikikosa mwelekeo, zikikosa mwongozo wa aloumba, instructions za Allah zikikosekana, basi kinachofuata ni udhalilishaji. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alitueleza vitu hivi, alituambia kwamba tusipofuata haya itakuja mengine. Qala ta'ala, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa. Allah anasema atakayepuuza hizi instruction, haya maelezo yangu, basi nitampandisha maisha ya dhiki na nitakuja kumfufua siku ya Kiyama akiwa kipofu, anaje mwite Mola wake, Mola wangu, mbona unanifufua kipofu ilhali nilikuwa naona? Atajibiwa jawabu, ndio hivyo hivyo, Zilikujia taarifa, zilikujia kanuni, zilikujia sheria, ukazipuuza, na wewe leo tunakupuuza. Akasema agizo, nitamfanyia kila mwenye kufanya israfu katika dunia ataangukia katika hiyo. Mwenyezi Mungu atulinde. Kwa hiyo kuna udhalilishaji kwanza, maana yake tunaambiwa ni tendo au neno ambalo autampa mtu au utamfanyia mtu, neno hilo litamuumiza na ambalo bila khiari yake, kumfanyia jambo bila khiari yake, na litamletea maumivu ya kimwili au maumivu ya kiakili au kifikra. Huu ndio unaitwa udhalilishaji. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana, limeenea, na tumeambiwa hii ndio kazi aliyotuletea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Huo umma ushapita, watu washapambana na udhalilishaji wakati wao. Wanasema tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, na nyinyi mna yenu mnachuma, wao na yao washachuma, na nyinyi mna yenu mnachuma. Hamtaulizwa nyinyi waliowafanya wao, kila mmoja ataubeba mzigo wake mwenyewe. Kwa hiyo nini la kufanya katika umati huu sisi? Kwa hiyo kwanza kuutambua udhalilishaji ni nini. Baada ya taarifa hiyo fupi ya haraka haraka, tuzione aina za udhalilishaji. Kuna nyingi aina za udhalilishaji kwa kweli. Kuna udhalilishaji wa kimwili, kuna udhalilishaji wa kijinsia, kuna udhalilishaji wa watu wenza, mtu na mpenzi wake wanadhalilishana pia. Kuna udhalilishaji wa kingono, kuna udhalilishaji wa kiuchumi, kuna udhalilishaji wa utelekezaji, kuna udhalilishaji wa kijinsia au kisaikolojia, ambapo hizi udhalilishaji zote hizi akifanyiwa moja katika hizi mtu basi anaangukia hapa. Ukifanyiwa udhalilishaji wa kiuchumi, ukikoseshwa kupewa fursa za kuchuma na uhuru wako wa kutumia mwenyewe, ukatumia kama alivyokuelekeza Allah, ukija ukanyimwa, huu unaitwa udhalilishaji wa kiuchumi, kumzuia mtu kutumia fursa na za kuchuma na kutumia na kugawa kwa wenziwe, ukambana ukasema wewe hufai kufanya hivi, wewe hufai kufanya kazi, wewe hivi. Kwanza inakuwa umedhalilisha na umevunja amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nami niko hapa katika ile mada ambayo aliongelea Ukhti Amina katika masuala ya udhalilishaji wa kijinsia duniani. Hii siku ya leo, kuanzia siku hii ya leo tarehe 25 Novemba mpaka tarehe 10 Disemba, wako katika siku 16 za kupinga udhalilishaji wa kijinsia duniani, hususan kwa wanawake na watoto. Nasi Asma Mwinyi Foundation tupo katika maadhimisho ya kuadhimisha haya hizi siku 16 za kupinga udhalilishaji wa kijinsia. Kwa baadhi yenu au kuna wengine wanafahamu, na kwa wale ambao hawafahamu, naomba nichukue fursa hii kuwaambia kwamba mnamo tarehe 1 Disemba 2024, Asma Mwinyi Foundation tupo katika kuadhimisha siku hizi 16 za kupinga udhalilishaji wa kijinsia katika marathon yetu ambayo inaitwa Stop GBV, Gender Based Violence, katika kupinga na kutokomeza udhalilishaji wa kijinsia. Hivyo naomba nichukue fursa hii kualika wote ndugu zangu, muje tujiunge kwa pamoja, tupaze sauti katika kupinga na kutokomeza udhalilishaji wa kijinsia.
Afya ya akili ndio inakuja mwanzo kabla ya udhalilishaji. Na mimi nataka nitumie kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukichukua hadithi hii alafu tutizame kwa vijana wanaume na vijana wanawake ndani ya leo maisha ambayo alisema Sheikh Usman, wale ambao wanaweza kusoma juzu 5 6, akakesha usiku. Je, tunaweza kufanya vipi ile akili yetu na namna ya udhalilishaji ambao tunakwenda kufanya kwa wake zetu?
Shauri nahimiza vijana ambao pengine ni pati ya SUZA na pengine akiongozwa na mwenyekiti wa huu mjadala na kuhamasisha pia, ili at least maanake watakuwa wenyewe kama wanakutana kwa mwezi mara moja kukumbushwa, kuendelezwa. Kwa Kwa sababu gani nasema hawa vijana vyuo vikuu ndio kwenye majority ya vijana. Halafu hata hawa vijana waliokuwa vyuo vikuu ndio wana inspire vijana wenzao waliokuwa nje ya vyuo. Kwa hiyo tukiwapata hawa tunaweza tukaangalia mustakabali tukaweka vizuri.
JUKTAMKIZ maazimio yao makuu ni kuendelea kutoa elimu kwa vijana katika vyuo vikuu, kuhakikisha wanatekeleza sheria na kanuni ya dini ya Kiislamu na kuwaweka vijana kuwa na afya ya akili na ya mwili katika kuipeleka mbele dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na nchi yetu. Maadili bora ya Kiislamu hayawezi kusimama bila ya uadilifu, uwajibikaji na uaminifu, heshima na adabu, huruma na upendo, unyenyekevu, usafi wa mwili na wa roho. Khairat Nasor, Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.